Nani anasoma?
Jiwe la msingi la tawi la CCM Fuasini limewekwa na Dr. Tulia Ackson, mjumbe wa kamati kuu, mlezi wa CCM mkoa wa Kaskazini Unguja, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023. CCM Tulia Ackson akiwa anawasili katika viwanja hivi tawi la Donge Fuasini, tayari kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi. Akiwa anawasili katika viwanja hivi tawi la Donge Fuasini, tayari kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi. Akiwa anawasili katika viwanja hivi tawi la Donge Fuasini, tayari kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi. Akiwa anawasili katika viwanja hivi tawi la Donge Fuasini, tayari kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi. Akiwa anawasili katika viwanja hivi tawi la Donge Fuasini, tayari kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi. Akiwa anawasili katika viwanja hivi tawi la Donge Fuasini, tayari kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi. Akiwa anawasili katika viwanja hivi tawi la Donge Fuasini, tayari kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi. Akiwa anawasili katika viwanja hivi tawi la Donge Fuasini, tayari kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi. Akiwa anawasili katika viwanja hivi tawi la Donge Fuasini, tayari kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi. Akiwa anawasili katika viwanja hivi tawi la Donge Fuasini, tayari kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi.
Lakini huku ni CCM piga garagaza, huku hakuna upinzani. Huku upinzani wanakusikia tu, lakini kwa kweli kwenyewe huko hawagusi. Kwa hivyo
Mheshimiwa Spika ambaye ni mlezi wetu, leo hapa tupo Donge, na Donge umeshaelezwa ilivyo kwamba Donge kwenye siasa zetu hizi za vyama vingi hakuna upinzani kabisa, ni CCM kwa kwenda mbele. Na kwa nini imetokea hivyo? Imetokea hivyo kwa sababu leo tunasherehekea miaka 46, ifahamike hivyo kwamba miongoni mwa maeneo ambayo ni chimbuko la mapinduzi matukufu ya Zanzibar na Donge imo. Kwa hiyo ukisikia mkoa wa Kaskazini Unguja ni shina la CCM na ni shina la mapinduzi, msingi wake ni Donge Chaani.
Lakini la pili, tumefarajika sana kwamba umepata nafasi ya kukanyaga Fuasini leo. Mimi nadhani ni kiongozi wa kwanza wa kitaifa, sio kuja Donge, kuingia katika tawi la Fuasini. Kwa hivyo umetuwekea record ambayo haitasahaulika milele. Ndio wa kwanza.
kuingia katika tawi hili. Lakini niseme jingine la kwamba sisi wana CCM, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, 100% ya wananchi wa jimbo la Donge basi ni CCM. Na huwa nasema 100% kwa sababu hata kama itatokea mmoja au wawili labda kakereka na jambo, lakini sio mpinzani. Anawezekana kakereka na jambo, likirekebishwa hilo jambo basi tunakuwa na CCM mwingi. Ni 100%. Kwa hiyo unaongoza mkoa ambao una usalama wa chama chetu kwa 100%.
Na wanatawi hili la Fuasini mmefanya kazi kubwa sana ya kukipa heshima Chama cha Mapinduzi. Mmetoa heshima hiyo kwa sababu taarifa hapa iliyosomwa na viongozi wetu, lakini pia na maelezo ya awali yaliyotolewa na viongozi wetu, ni dhahiri mnakipenda na kukiheshimu Chama cha Mapinduzi. Na nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa jengo hili zuri ambalo kwa kweli mtu akisema sisi wanatawi la Fuasini ofisi yetu iko pale, basi mtu anakuwa na heshima hata kwa chama hiki. CCM oye! Nawashukuru sana kwa kukipa heshima Chama cha Mapinduzi, na kwa hivyo mpokee basi pongezi za kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwamba Fuasini mmefanya kazi nzuri na mnaendelea kufanya kazi nzuri. Pamoja na kuwashukuru wananchi kwa jengo hili, lakini pia niwashukuru kwa imani mlionayo na Chama cha Mapinduzi. Hapa viongozi wameongea kwamba pamoja na mambo mengine yote, lakini hii ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana wanafuasini na asanteni sana wanadonge. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru kwa michango yenu mlioitoa. Wengine mmetoa nguvu zenu kushiriki ujenzi, wengine mmetoa fedha zenu kununulia vifaa, ninawashukuru sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi waliowaunga mkono wanafuasini kwenye ujenzi huu. Asanteni sana viongozi wetu ambao mmetoa michango yenu.